Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, nalihimidiwe na kutukuzwa jina lako, e Mungu uishie milele, kwa ajili ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti hii. Acha iwe ya kwamba makusudi yako ya milele, yale ambayo hayawezi kuzuilika kwa awaye yote, yatimizwe katika maisha yake. Unayelipeleka neno lako likatuponya na kututoa kutoka katika kila namna ya maangamivu, lipeleke tena neno lako, e Bwana, usiku huo leo, hata kila namna ya maangamivu yakayaache maisha ya msikilizaji huyu. Mungu uliye mwema, yote yanayonenwa na yote yanayotendeka na yawe sababu ya kutukuzwa kwa jina lako wewe, katika jina la weza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wa Top Radio kwa ushirikiano wa thamani kubwa ya Hebron Media kutoka ENCC mji wa Bwana. Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM kutoka ENCC mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Ni uzuri ulioje kwa mara nyingine tena kwa Mungu kutuleta katika anga na viunga vyote vya Morogoro, na ni kwa kusudi moja tu, kukushirikisha yale yaliyo wema wa Mungu katika maisha yetu kutokea mji wa Bwana, ili baraka yake yenye kutajirisha isiyochanganya huzuni pamoja nayo ipate kuchukua nafasi yake katika maisha yako. Kuna nini tena katika mji wa Bwana? Mara hii juma hili tumekuwa pamoja nawe katika mwezi uliopita hapa hapa tukikueleza habari ya juma lile la jina lako ni nani, nasi tukiwa tumeuona wema wa Mungu, tukiwa tumejazwa na utele wa shuhuda, tukiwa tuna mengi ya kumtukuza yeye kwa mdhihirisho wa uaminifu wake juu yetu. Hili tena ni juma letu la pekee kabisa ambalo Mungu anatupatia ujumbe wa sauti ya kiunabii. Msimwogope Ogu mfalme wa Bashani. Mungu anaponena nasi katika thimu hii anamaanisha jambo moja tu. Kuna milki alizokusudia ziwe zetu, na hizo haziwezi kutuepuka. Mchana uliopita wa siku ya leo nilinena nawe kuhusiana na kile ambacho nilikiita ni uongo wa shetani. Ni mpaka pale ambapo kweli inajitenga na uongo ndipo maisha yako yatakapobeba thamani ya yote yanayotarajiwa na kutumainiwa kutoka kwa Mungu. Na usiku wa leo nataka nikushirikishe tena kile ambacho ni sauti ya Mungu katika maisha yako, nguvu ya kushinda kushindwa kwako. This is the power to defeat your defeat. Ni nguvu ya kushinda kushindwa kwako. Kwa nini ni hali ya kushindwa kwako? Ni kwa sababu hakuna kushindwa kwa Mungu. Na unapokuwa uko katika hiyo partnership na Mungu, manake Mungu akiwa upande wako, una hakika ya kwamba maisha yako yatakuwa ya kushinda daima. Huyo anaitwa Ogu mfalme wa Bashani hawezi kuwa sababu ya kushindwa kwako kama wewe mwenyewe hujakushinda kule kushindwa kwako. Nami nisome maandiko yasiyopungua matatu, kisha ninene kweli unazohitaji kuzifahamu, nami nitanena nawe ni nani anayehitaji nguvu ya kushinda kushindwa kwake. Nisome kutoka katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 14. Tumesoma mistari michache ya mwanzo mchana uliopita, nami nataka tusome mistari kuanzia ule wa 18 mpaka wa 24. Hesabu sura ile ya 14.
Musa ananena na Mungu hapa. Bwana ni mpole, si mwingi wa hasira, ni mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana maovu ya baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne, na kusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi leo. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kwa neno lako, nimewasamehe kama neno lako lisemavyo, kama neno lako ulilosema, ulilonena. Bwana akanena, mimi nimewasamehe kama neno lako ulivyosema. Mungu ananena nini hapa? Tuendelee mstari wa 21. Lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiliza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi iliyowapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wake wote, ameniandama kwa moyo wake wote. Kuna funguo nyingi sana za kunena katika mistari hii ambayo Mungu akupe neema ya kutafakari. Anasema nitamleta yeye mpaka nchi hii, mpaka nchi hii aliyoiingia, na uzao wake watamiliki. Uzao wake watamiliki. Andiko la pili ni Kumbukumbu la Torati sura ile ya 3 mstari wa 3 na wa 4. Basi Bwana Mungu wetu akamtia mikononi mwetu na Ogu mfalme wa Bashani na watu wake wote, tukampiga asisaziwe chochote. Tukatwaa miji yake yote. Wakati huo hapakuwa na mji tusioutwaa kwao, miji 60. Nchi yote ya Argobu ndiyo ufalme wa Ogu ulio katika Bashani. Miji yote 60 tukaitwaa, miji ya Ogu, sio vijiji, miji yote ya Ogu mfalme wa Bashani tuliitwaa. Wakati Musa anaandika ushuhuda huu wa Kumbukumbu la Torati sura ya 3, tayari maneno aliyoyasema Mungu ya Hesabu 14 yalikuwa yametendeka, yaani maelfu ya watu waliangamia jangwani, wakafa, wakazikwa jangwani, hawakuweza kuingia katika nchi ile. Tutanena zaidi kuhusiana na Ogu mfalme wa Bashani, watu wake na nchi yake, kuanzia siku ya kesho moja kwa moja kule madhabahuni, kwamba yeye ni mtu wa namna gani na kwa nini ni Ogu, kwa nini anasimama kama nembo ya kielelezo cha kikwazo katika maisha ya wale wanaokusudiwa kumiliki. Lakini bila kujali ya kwamba vikwazo vinainuka kwa uzito kiasi gani, Mika nabii anatuambia hekima hii, nayo iwe ni hekima yenye kumtukuza Mungu kwa maisha ya kila amwaminie na kumtukuza yeye. Anasema, lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Hii ni Mika sura ya 7 mstari wa 7 na wa 8. Usifurahi juu yangu, e adui yangu, Niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu. Pengine wewe maisha yako ni maisha ya mtu aliyejaribu akaanguka. Pengine wewe ni mtu ambaye maisha yako ni kama mtu aendaye kwa kupapasa, hujui kweli yako ni kesho yako inakuja katika mtiririko wa namna gani. Ziko kweli za kuzingatia kabla sijanena na mtu anayehitaji nguvu ya kushinda kushindwa kwake. Kweli ya kwanza ndiyo hii: wakati wowote unapoona ni vigumu kwa wewe kuomba, basi huo ndio wakati wa kuomba kwa bidii zaidi. Hiyo ni kweli inayotuleta sisi katika majira haya, kuanzia siku ya jana Jumatatu na juma hili lote. Kiini, mizizi, msingi wa yote yanayozunguka familia ya ENCC mji wa Bwana ni maombi, na si maombi tu, ni kufunga, na si kufunga tu kukaa mbali, ni kufunga kwa fungamano madhabahuni pa Mungu. Wakati wowote unapohisi kama vile imekuwa ngumu kwa wewe kuomba, ndio wakati wa kuomba kwa bidii zaidi. Jambo la pili ambayo ni kweli ya kuzingatiwa, tambua hili: wakati wowote kama shetani hakushambulii mara kwa mara, ujue ya kwamba ameridhika na yale unayoyatenda. Kama yale unayoyatenda yanamridhisha shetani, hana haja ya kupambana na wewe, kwa kuwa yale unayoyatenda yatapambana na wewe yakumalize, wala hana haja ya kupoteza nguvu zake. Kama Mungu alikukusudia uweko mahala fulani na wewe uko mahala fulani tofauti na pale Mungu alipokusudia, uko bize ukifanya yale yanayomfurahisha shetani, shetani akiwa ameridhika, wewe sahau habari ya mashambulio ya mara kwa mara. Yuko mtu katika moja ya siku aliyepiga simu redioni, katika moja ya redio ninayoongea kule Dar es Salaam, akauliza swali, mbona mimi nikifunga nikaanza maombi ya nguvu ndiyo napata mashambulizi mazito, hata kulala siwezi, lakini nikikaa bila ya maombi nikawa nimetulia sifanyi chochote, maisha yangu ni shwari, wala sina chochote ambacho ni kigumu. Nami nikamweleza kweli hii ambayo nakueleza wewe, ya kwamba wakati wowote ambao uko kwenye maombi ya kina na shetani anakushambulia na kukutaabisha, ni kwa sababu hataki uende mahala pa ukombozi wako mkamilifu. Maana ukiendelea utapata ushindi na pumziko lako litakuwa la kudumu lisilokuwa na mashaka yoyote ya shetani. Anapokuacha ni kama amekuzingira akakuweka katika ngome yake na zizi lake. Anguko la ghafla litakapokupata, aliye na furaha na faida saa hizo atakuwa ni shetani peke yake. Kweli ya tatu ya kuzingatiwa, Mungu mara zote atawafinyanga wale aliowapondaponda. Mungu mara zote atawafinyanga wale aliowapondaponda, atawaunda wale aliowayeyusha. Mpendwa msikilizaji, ikiwa wewe hujapondwa ukalainika vya kutosha mikononi mwake, huwezi kufinyangwa kuwa chombo cha thamani. Na ikiwa wewe hujayeyushwa kama chuma ukawa melted vya kutosha, huna anachoweza kukuunda. Kwa hivyo mara nyingine hufika mahala ukajiuliza, kupondwa pondwa huku kote ni kwa sababu Mungu amenichukia? La hasha, ni kwa sababu mchakato wa kutoka Misri ili uende Kanaani unapita katika jangwa, ili Mungu akuyeyushe, ili Mungu akupondeponde, ili utoke ukiwa taifa lenye utamaduni mpya ambao haujawahi kuwako duniani. Maana kile tunachokiita mila na jadi za Israel si mila na jadi za wanadamu, ni namna ambavyo Mungu amewasilisha kusudi lake kwa wanadamu, ili kusudi mwanadamu ayaishi yaliyo makusudi ya Mungu. Nne, wakati wowote unapokabiliana Na hali ya hofu inayopitiliza, ujue hiyo ni imani mkononi mwa shetani. Ndiyo maana Mungu anaanza kwa sentensi, msimwogope Ogu mfalme wa Bashani. Juma hili usiogope. Juma hili hofu ife ndani yako, maana hofu ni imani katika mkono wa shetani, nayo itatimiza yale ambayo ni shetani tu atakayefurahi. Kweli ya tano ya kuzingatiwa, tambua hili: umaarufu ni kama mvuke, na mtu kuwa mtu aliye na jina kubwa ni kama tukio la ajali. Na hapa namaanisha nini? Umaarufu huweza kuyeyuka. Jana ulikuwa maarufu, dunia yote inanena kuhusu wewe, na leo imeyeyuka kama mvuke, haupo tena. Kuwa mtu ambaye ana jina kubwa inaweza kutokea kama vile kwa ajali katika ulimwengu wa utandawazi tulionao. Mpaka mwishoni mwa mwaka jana, mwaka 2019, hakukuwa na kitu kama korona. Lakini leo hii jina korona ni jina maarufu. Kama ajali tayari imekuwa maarufu. Ndivyo watu wengine hawana lolote wala si chochote, wanafanyika kuwa maarufu kwa usiku mmoja. Dunia inawajua kwa au kituko alichofanya au mema aliyoyatenda. Mali huweza kuota mbawa, lakini tabia ya mtu anayemcha Mungu hii itadumu milele. Jambo la sita iliyo kweli ninayokushirikisha, tambua hii: ikiwa njia yako wewe ni mteremko, kila kitu ni rahisi, basi tambua ya kwamba kule unakoenda ni mahala ambako wengine wote walio na shuhuda za fahari huwa hawaendi. Unaenda mahala pasipoendeka. Kama njia yako ni mteremko na kila kitu ni rahisi, unaenda mahala pasipoendeka. Na kweli ya mwisho, tambua hii ya kwamba kila mtu huweza kufanya kosa la namna moja au nyingine, lakini wapumbavu huishi katika makosa. Kukosea ni jambo jingine tofauti, na kuchagua kuyaishi makosa ni jambo jingine tofauti. Mungu anachokitaka kwako ni nini? Tumia yale yaliyopita kuiona hatima yako ikiwa inakuja mbele. Anawauliza Israel, je, watu hawa hawakuyaona matendo yangu niliyoyatenda Misri? Nao hawakuona matendo niliyoyatenda jangwani hapa? Kwa nini hawakuniamini mimi? Watu hawa walichagua kushindwa wao wenyewe, na Mungu akawathibitishia kwamba hawa waliochagua kushindwa watashindwa, lakini wale waliochagua kuniamini watapokea, kama Yoshua mwana wa Nun na Kalebu mwana wa Yefune. Hawa Mungu anasema alikuwa na roho nyingine ndani yake. Naponena nawe usiku huu wa leo, roho nyingine na ingie ndani yako, roho nyingine itakayokufanya wewe kuwa ni aina ya mtu atakayepewa na kupokea ushindi uliokusudiwa na Bwana. Ndipo Musa ananena ushuhuda wao ya kwamba hata yule Ogu mfalme wa Bashani tulimpiga, nasi tukatwaa miji yake yote. Mika anatupa hekima hii. Unaweza kuwa mavumbini leo, umetupwa mavumbini leo, naye anasema adui yangu usifurahi, maana ingawa leo niko mavumbini, nitainuka tena. Ndivyo nabii anenavyo, mwenye haki huweza kushindwa mara saba, na mara saba akasimama tena. Haya ni majira ya wewe kutazama ulikotoka, Ili uone wema wa Mungu. Kwa nini ugonjwa ule ule ulioyameza maisha ya wengine uliyatapika maisha yako? Ni ili Mungu akupeleke katika ahadi zake. Kwa nini ajali ile ile iliyoyameza maisha ya wengine iliyatapika maisha yako? Ni ili yeye apate kukuleta wewe mahala pa utimilifu wa ahadi zake. Kwa nini mambo yale yale yaliyowapata kizazi hata kizazi, nao wakawa watu wa machozi, huzuni na kusikitikiwa? Wewe Mungu amekuleta mahala pa ushuhuda wa tofauti, ni ili akulete mahala atakapokutimizia ahadi zake. Ni nani huyu anayehitaji kupokea nguvu ya kushinda kushindwa kwake? Ni nani mtu huyu anayehitaji kupewa nguvu ya kushinda kushindwa kwake? Jambo la kwanza ni kila mtu ambaye mara zote unajikuta ni aina ya mtu ambaye unapishana na majira yako yaliyo sahihi, yani you always miss your correct timing. Ni mahala ambapo mara zote unajikuta uko mahala palipo sahihi, lakini wakati ndio sio sahihi. Mpendwa msikilizaji, mtu ambaye unaishi ukikabiliana na hali ya mambo au una mapambano ya mambo kadha wa kadha, mara nyingine unaweza ukakutana na hali ambayo ikakuelemea na kukushinda nguvu, lakini kuna hali ambayo ikiwa imekushinda nguvu na bado unaendelea kujua kwamba wewe si wa fungu la kushindwa, hicho ni kitu kingine tofauti. Hapa kuna maisha ya mtu ambaye kila wakati hujikuta yuko mahala palipo sahihi, lakini majira siyo sahihi. Wanakuambia namna ambavyo haya ni machimbo ambayo yametoa dhahabu nyingi sana miaka ile ya 40, 50 mpaka 60, lakini sasa wewe umechelewa kuja. Unaambiwa umeleta vitunguu vyako, nyanya zako katika majira ambayo soko limesha kwenda chini. Wewe ungefika hapa juma lililopita tu au siku tatu zilizopita, hapa bei ilikuwa mbona ungetoka aina ya mtu wa kusherehekewa. Wewe ni aina ya mtu ambaye umeenda mahala ambapo watu wanagawa vitu vilivyo vyema, nawe unakuta kile cha mwisho ndiyo kimegawiwa, nawe umekosa kabisa. Unafika mahala palipo sahihi kila wakati ambao si sahihi. Wewe unahitaji nguvu ya kushinda kushindwa kwako. Jambo la pili, nani anahitaji nguvu ya kushinda kushindwa kwake? Ni kila mtu ambaye katika kila wakati unapokuwa na mtu ambaye anainuka kwa lengo la kutaka kuwa msaada wako, mabaya yanampata. Watu wakasema na tuwapige mawe. Kalebu na Yoshua ndivyo watu walivyotaka kumpiga mawe wamuue Daudi. Mtu huyu ni mtu ambaye anabeba hatima za maisha ya wengine. Hatima za wengine huwa zinafichwa katika maisha ya hatima za wengine. Maisha ya watu hawa 400 600 yalikuwa yamefungamanishwa na hatima iliyo bora ya Daudi, lakini saa ile wanasema na tumpige kwa mawe, kwa sababu mabaya haya yanatupata kwa ajili yetu. Ndivyo ambavyo mmoja ya nyakati nimekutana na huyu kijana anayenena kwa uchungu, anatafuta mahala tu pa kufanya field Amekaa katika hali ya kazi ya ualimu kwa miaka mingi, naye hana chochote anachoongezewa. Lakini tazama sasa, amejitahidi, anaongeza ongeza elimu yake, ametafuta kila mahala, hakuna aliyemruhusu afanye field ya kila alichokuwa anasomea. Mtu huyu ambaye amejitokeza tu ampatie nafasi. Asubuhi moja anatoka kona moja ya nyumbani kwake kwenda ofisini. Gari yake ilipoteza mwelekeo, akagonga na kugongana na magari mengine, na mtu huyu hakuweza kusurvive, alipoteza uhai wake. Naye anaanza kukumbuka kwamba hili si tukio la kwanza. Ndivyo moja ya nyakati nilipokaa katika meza ya ushauri, mmoja wa binti aliye na machungu yaliyo mengi, swali la kwanza nililomuuliza, wewe umelelewa na nani? Maana naona katika roho maisha yako yaliyo na sura ya mtu ambaye amepoteza utambulisho wake. Akasema, nimelelewa na watu wengi. Mama yangu alifariki nikiwa na miaka 2. Nikaenda kuishi na mama mkubwa au mama mdogo, naye ilikuwa ni miaka isiyopungua 3-4, na yeye alikufa. Nilienda nikakaa kwa mjomba, na yeye miaka 3-4 alikufa. Nikaletwa kwa mjomba mwingine hapa Dar es Salaam. Ndipo mabaya yakaendelea hatua kwa hatua. Hatimaye akaenda kuanza kuishi mahala akifanya kazi za kuwa msaidizi wa nyumbani. Kila mahala anapoingia mabaya atawakuta watu hao. Na hatimaye akapata mume wa kumwoa, na mume naye hakuishi. Maisha yake yamekuwa ni aina ya maisha ya kila msaidizi wa hatima yake, anapoteza uhai wake. Ya kwako wewe anaweza kuwa hawapotezi uhai wake, lakini mabaya yanawakuta. Alikuwa awe mteja anayekuja kununua kuku wale wote, alikuwa awe mteja wa kuja kununua mazao yale yote, lakini fedha yake ndiyo imeibiwa siku hiyo hiyo. Alikuwa awe ni mtu wa kukupeleka shule, lakini tazama sasa yuko kitandani, hawezi kufanya maamuzi yoyote ya maana. Unahitaji nguvu ya kushinda kushindwa kwako. Tatu, ni nani huyu anayehitaji nguvu ya kushinda hali ya kushindwa kwake? Ni wewe ambaye mara zote unapotaka kwenda mahala pa baraka yako, kuna nguvu inayokuzuilia usiende mahala pa baraka yako. Kuna nguvu inayokuzuilia usiende mahala pa baraka yako. Jumapili iliyopita niligusa maisha ya ndugu anayeitwa Abdalla. Nimemfahamu kwa miaka michache iliyopita. Nimemfahamu kwa sababu familia yake, mke na watoto wako katika familia ya Mji wa Bwana kama washirika. Maisha yake yamekuwa ni maisha yaliyopigwa na vingi. Yamepigwa na vingi kwa kiwango ambacho amekuwa ni aina ya mtu aliyepaswa awe amefanikiwa, lakini maisha yake yamepoteza mwelekeo kabisa. Hatimaye mke wake umshauri twende kanisani, kwa kuwa mke anaishi kona nyingine na yeye anaishi kona nyingine ya mji. Mara hii Jumapili moja akaamua na kwenda kanisani. Alikuja mpaka kona za Mji wa Bwana. Amemaanisha anatoka umbali wa Mbagala kama kona nyingine ya mji kuja Mbezi kona nyingine ya mji ili aje kanisani. Lakini kuna nguvu ikamwambia, wewe huingii pale. Akakaa nje kwenye eneo la majengo ng'ambo ya pili ya eneo la kanisa. Amekaa huko akisikiliza ibada huko, sifa zinaendelea, matangazo yanafanyika, mahubiri yanaanza. Anasema alinisikia kuanzia mwanzo mpaka naombea watu, na yeye yuko kule anasema amen, anaendelea kuamini atahudumiwa. Ibada ikaisha, akaondoka kwenda nyumbani. Jumapili nyingine ikafuata, akaenda kuchukua watoto wake kule wanakokaa na mke wake, Na hatimaye akaja nao akazunguka nao madukani. Ni Jumapili, watoto wamejiandaa kwenda kanisani, na yeye anawachukua kama wanaenda kanisani. Akaenda nao madukani, kawanunulia hivi na hivi na hivi na hivi, wakazurula, wakarudi. Anasema mimi, yani yeye ndiye aliyekuwa sababu kwa nini watoto siku hiyo hawakusali. Anajua kabisa kuna nguvu inayopambana naye asiende mahala palipo na majawabu yake na Mungu. Alikuja mbele ya meza yangu kwa uchungu mwingi akisema, nahitaji Mungu anisaidie. Ilikuwa ni furaha moyoni mwangu katika ule moyo wa kichungaji, macho yangu yalipomwona Jumapili hii kanisani, kwamba yule mwovu anayemzuilia mahala pa kukutana na Mungu wake, minyororo ile imevunjwa na kukatwa milele. Na nena na mtu ambaye unajua ya kwamba kweli hizi ninazonena zinahusu maisha yako, na kuna roho inayokuambia kwamba hawa ni wale wale wahubiri walio wengi sana, umesikia wengi, endelea kuwasikiliza tu. Sisi twatoka kwa Mungu, na wale wanaotusikia ni wale walio wa Mungu. Na katika hii ndiko kweli inakothibitika na uongo hujitenga. Ikiwa unajua yale ninayonena ni mambo yanayohusu maisha yako, uamuzi wa mtu mwenye hekima, twende tukutane katika madhabahu ya mji wa Bwana kuanzia kesho jioni. Nami na hakika kabisa ya kwamba Mungu anaye wasikia wengine na kuwajibu, yeye hata kufungia wewe nje, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la nne ni mtu wa namna gani huyu anahitaji nguvu ya kushinda kushindwa kwake. Ni hali ya mtu ambaye mara zote mabaya na hali ya kufedheheshwa inakuchagua na kukuandama wewe tu. Na hapa namaanisha you are always singled out for persecutions and harassments. Watu wanaweza kuwa wako wengi mahala, lakini mti unapotaka kuanguka unakuangukia wewe. Ndivyo unavyoweza kushangazwa. Ni mwaka jana tu majira fulani, tuko kwenye maombi ya mtiririko, niko na kijana ambaye ni mjomba wangu, najua vita yake ilivyo. Ametoka kutoka kona fulani ili aje nyumbani, amesimama kwenye kituo cha daladala, mahala pako bize, mahala pako na utele wa bajaji, bodaboda na watu wengi, lakini nyoka akatoka kusikoeleweka, akawaacha watu wote, akamchagua yeye ili aje kumgonga, na akamgonga. Ikawa ni kitu kilichoshangaza watu wote. Unashangaa mtu huyu ni aina ya mtu ambaye mabaya au harassment zinakuandama wewe tu. Umehama kununua vitu duka lile kwa sababu ukidhani ya kwamba yule anayeuza sio mkarimu. Umechagua kwenda kwenye supermarket ile nyingine. Tazama yanayokutokea. Umeamua kuhama shule ukidhani ya kwamba hivi ndivyo ambavyo hii shule watu hawa hawajui namna ya mahusiano na watu, administration yao iko hovyo. Na tazama kule ulikohamia yale yanayokutokea. Umeamua kuhama kanisa ukisema hawa ni watu wasiofaa, kila leo hiki kinanitokea, hiki kinanitokea, unaenda na mahala kwingine. Tofauti yako ni nini saa hii? Unachokihitaji ni zaidi ya kudhani tatizo liko kwa wengine. Tazama ndani yako nawe ukaone, ujue kuna nguvu inayochagua kukufedhehesha, inayochagua kukuandama kwa mateso. Unaondoka ukiwa salama, ni gari lako linalogongwa. Unaondoka ukiwa salama. Unaingia kwenye ofisi, kioo kinapasuka kwa sura ambayo huwezi kuelezea, na kinakupiga wewe na kukukata. Unajiuliza, hizi ni bahati mbaya tu? La hasha! Kuna nguvu inayoshikilia hali ya kushindwa kwako ili upate Kuwa frustrated, uchanganyikiwe na kufanya maamuzi yasiyokuwa sahihi. Tano, ni nani mtu huyu anayehitaji nguvu ya kushinda hali ya kushindwa kwake? Ni kila mtu ambaye kila wakati unaadhibiwa kwa makosa ambayo kwa hakika wewe hukutenda. Unaadhibiwa kwa makosa ambayo wewe hukutenda. Moja ya nyakati nilikuwa nikisikiliza hii kesi ya mtu ambaye ni mfanyakazi wa moja ya benki kule Zanzibar, ingawa yeye ni mtu wa visiwani, yuko na nafasi ya maana katika benki hii, amefanya muda mrefu. Na moja ya siku wameleta hivi vidau vya wino, wameleta wino wa kompyuta wakaweka mahala, na yeye amefanya kazi mpaka usiku mkubwa akiwa ofisini kwa kazi yake, na akatoka salama. Wakati anapotoka mlangoni wako askari ambao ni lazima wakague kila mfanyakazi ametoka na nini. Natazama ule wino ambao uliletwa ni vipaketi vichache sana kama vinne hivi. Yeye hahusiki na kazi hiyo ya huo wino, lakini aliyevileta hakuonekana hapo ofisini kwa karibu juma zima, na aliporejea vile viboksi vya wino havipo, na tayari ikawa ni aina ya mzozo wa ofisi yote. Barua zikaandikwa kuletwa kwenye bodi huko Dar es Salaam, akaitwa kwenye bodi akajadiliwa, lakini humo ndani kuna CCTV cameras ambazo zingeonyesha kama kuna mtu ameenda akachukua hapo. Na tazama, hawakuona huyu mtu akienda kuchukua hapo, na bado huyu mtu alifukuzwa kazi, na bado huyu mtu hakulipwa haki zozote za kazi aliyopaswa kuwa ameitumikia kwa miaka mingi kwa nafasi ya uaminifu. Ameadhibiwa kwa kosa ambalo hakuwa amelitenda. Ndivyo moja ya siku nilivyonena ushuhuda huu tena wa mwanamke aliyekuja ofisini kwangu akiwa na machungu na hofu. Anasema, leo hii niko na siku kadhaa tunamtafuta mume wangu, hatujui yuko wapi. Nasi baada ya maombi nikamwambia, mume wako atarudi, atarejea, atakuwa salama. Mara atakaporejea tafadhali umlete kwa maombi, ana jambo anahitaji kuhudumiwa. Siku ile kabla haijaisha, yule mume alirejea, naye akajieleza kwamba alikuwa amekamatwa na polisi, amewekwa ndani. Na mume huyu yeye kazi yake ni mlinzi wa kampuni. Lakini baada ya kumleta, baada ya kumuuliza maswali machache, akanieleza kisa cha yale yaliyotokea. Yeye alikuwa lindo la Mwenge, na lindo jingine wezi wakaja wakavamia wakaiba Mbagala. Na orodha ya watu waliotajwa kuwa walikuwa kwenye lindo la Mbagala, jina lake likatajwa, akakamatwa na wale walinzi wengine waliokuwa kule, mpaka maelezo yake alipothibitika kwamba kwa kweli yeye hakuweko Mbagala, na mainchaji wa Mwenge walithibitisha yeye alikuwako Mwenge, hahusiki na chochote cha usiku ule wa tukio la Mbagala. Maamuzi yalipokuja, wakasema kwa kuwa jina lako limetokea kwenye orodha ya hawa, basi na wewe hatukuhitaji. Ni kitu kilicho kweli na ni wazi kwamba hahusiki na chochote, lakini jina lake limeingizwa na uchunguzi umeonyesha kwamba hahusiki, lakini hukumu imekuja, anaadhibiwa kwa jambo ambalo kwa hakika hahusiki. Maisha ya wengi ndivyo yalivyokutana na vingi vichungu, vichungu vinavyoumiza mioyo na hata wanaosikia wanasikitika.
Kwa bahati mbaya, wengine wamehukumiwa kwa adhabu zilizopelekea kupoteza uhai wao au wao wenyewe kufanya maamuzi ya kuondoa uhai wao, kwa sababu kwa hakika wanachohukumiwa nacho si kweli na si sahihi. Yale unayoyahitaji ni nguvu ya kushinda kushindwa kwako. Jambo linalofuata, pointi ile namba 6, ni mtu gani anahitaji nguvu ya kushinda kushindwa kwake? Ni kila mtu ambaye heshima na mema ambayo kwa hakika, kwa halali na kwa haki ni yako, wanapewa wengine. Heshima yako wanapewa wengine. Privileges, mema, marupurupu, pongezi zilitakiwa ziwe zako, wanapewa wengine. Kazi umepewa, umefanya wewe, lakini jina linalotajwa na pongezi zinazotolewa unashangazwa, imekuwaje kwamba wewe ndiwe uliyefanya haya, lakini yalipaswa yanenwe juu ya jina lako, yananenwa kwa watu wengine tofauti. Ni yale ambayo tunanena kwa swali la kujiuliza, ambalo tunasema kama vile kuwako kwa ziwa Victoria limepewa kwa heshima ya Malkia Victoria, kwamba ni nani aliyegundua ziwa Victoria? Inashangaza. Ni nani aliyegundua mlima Kilimanjaro? Inashangaza. Wakiweko wazee wetu na babu zetu walioishi miaka nenda miaka rudi, anakuja kupewa heshima mwingine kwa jina na kwa maelezo ya kumbukumbu za historia. Ni kitu kinachoshangaza. Hata Christopher Columbus ambaye yeye wanasema amegundua bara la Amerika, hakwenda akakuta majani na udongo tu, kulikuwako na watu waliokuwa wakiishi huko. Nini kinaendelea katika maisha yako, mpendwa msikilizaji? Ni maisha ya mtu ambaye una juhudi kubwa, mema yangepasa kukufuata, heshima ingepasa iwe yako, lakini unabezwa na heshima yako wanapewa wengine. Unahitaji nguvu ya kushinda kushindwa kwako. 7, ni mtu wa namna gani ambaye unahitaji nguvu hii? Ni kila mtu ambaye mahangaiko yako na juhudi zako, mipango yako na kila namna ya mikakati ulionayo, mara zote haikuletei matunda au matokeo yanayolingana na wale ulio sawa nao. Watu hawa uko sawa nao, lakini wanakuacha mbali. Wao wana matokeo yaliyo bora, wewe umekaa ukiwa mbali, nyuma nyuma, huna namna unayoweza kusema katika kiwango chao. Hii ni kati ya baraka zile ambazo mara zote huwa natamka juu ya watoto wangu, that you will never save your contemporaries. Maisha yako hayawezi kuwa maisha ya kutumwa na wale ambao kwa hakika uko sawa nao. Unaishia kusema kwamba tulikuwa wote katika shule ile ya msingi, lakini leo ndiyo yeye ambaye anakwambia kanikatie kuni, kanichotee maji, tafadhali njoo hapa, nyoosha nguo zangu. Na nena kwa namna ile iliyo ya lugha na semi nyepesi. Wewe unajua ya kwamba leo hii isingepasa kwa wewe kuwa mtu wa kuagizwa fanya kile fanya kile na huyu, ikiwa tu juhudi zako na mikakati yako ingekuletea wewe matunda. Nguvu ile ya kushinda kushindwa kwako na ije juu yako.
Watu hawa wakasema sisi ni kama mapanzi. Watu hawa wakasema nchi ile ina maboma yaliyo yenye nguvu sana. Wakasema hatuwezi. Ni kwa sababu ndani yao kulikuwa na kushindwa tayari. Na wale waliochagua kwenda walikuwa na ushuhuda kwamba waliwashinda kuanzia Ogu watu wake na kuitwaa hiyo nchi. Jambo la nane, ni nani anayehitaji nguvu ya kushinda kushindwa kwake? Ni kila mtu ambaye mara zote au mara nyingi unajikuta umefanya makosa yanayoua au kuharibu vitu vikubwa au vitu vyenye thamani kubwa. Ni makosa unayosababisha wewe. Unakuta uhai wa watu umetoweka, ndoa ile imevunjika, thamani ya yale ambayo watu wameyatabikia, kama ni mali, kama ni vya thamani iliyotabikiwa miaka mingi, kufumba na kufumbua, vimeyeyuka kwa upepo wa kisulisuli. Mara zote wakitafuta chanzo cha taabu hii, wewe ndiwe uliyefanya kosa linaloharibu mambo makubwa na ya thamani kubwa. Ni kosa ambalo watu hawa 12, wawili wao wakaleta habari njema, 10 wao wakasema hapana, tunapeleka habari mbaya. Watu wasiopungua milioni 2 mpaka 3 siku ile walilia, wakakataa kula, wakakataa kufanya chochote kwa sababu wameletewa habari mbaya. Ni makosa yanayoangamiza maisha ya watu. Mungu akafanya maamuzi, hawaingii Kanaani mpaka siku anaposema tumejirekebisha, tumekosa, mwambie Mungu atusamehe. Mungu akasema kwa kweli nimewasamehe kabisa, lakini tatizo langu ni hali ya roho ya kushindwa iliyo ndani yao, ndiyo ninayotaka kupambana nayo. Hawa hawaingii Kanaani. Mungu na akutenge wewe na kila namna ya mikono inayofanya makosa ambayo kila unapokumbuka maisha yako yanajawa na majonzi na huzuni na uchungu kwamba kwa nini ulihusika katika makosa yale. Jambo la mwisho ni mtu wa namna gani anahitaji nguvu hii ya kushinda kushindwa kwake? Ni kila mtu ambaye kila wakati wewe unapata kukatishwa tamaa, na hapa namaanisha unakuwa disappointed katika dakika za mwishoni. Katika dakika za mwishoni, mtu anayeitwa Yusufu wa siku za Biblia ni mtu aliyejua kukatishwa tamaa kwa yaliyo mengi. Mara ukitazama mtu huyu kuwa ni mtu aliyedhani amefika katika nyumba ya Potifa, kwa sababu tu yale yote aliyokuwa akiyatenda aliyatenda kwa uaminifu, akakaa kwa utulivu, naye akaamini ya kwamba hatimaye yale yaliyo ndoto zilizokuu zinaweza kutimia, pengine kwa siku moja kualikwa ikulu, na Potifa akafanye kazi ikulu kwa Farao, pengine nako atapata kibali awe mtu mkuu. Njia za Mungu si njia za mwanadamu, na mapito yake hayachunguziki. Alimpeleka gerezani, na gerezani katika dakika za mwishoni ametafsiri ndoto ya mnyweshaji, akamwambia tafadhali nikumbuke, naye akamsahau. Yakobo aliishi maisha ya kuwa disappointed at the last minute. Kwa nini? Ni kwa sababu anaambiwa nitakulipa wa madoa madoa. Saa anatakiwa kupewa, anaambiwa hapana, hatukusema hivyo, tunaanza upya, tutakulipa wa mistari mistari. Saa anatakiwa kupewa fungu lake, anasema hapana, haiwezi kuwa wa mistari mistari, labda tuseme wa mabaka mabaka. Hatimaye anataka kupewa, anaona fungu ni kubwa, anasema hapana, Anataabika miaka 7 akilipa mahari ya Raheli. Siku ya mwisho anapewa Lea, nayo inakuwa ni kitu cha kumpa mshtuko wa kushangazwa, kwa nini mmenitendea kwa ukatili namna hii? Na miaka 7 mingine ya taabu ikaanza tena. Na nena na mtu ambaye ni lazima upewe nguvu ya kushinda kushindwa kwako. Maisha yako yakatengwe na kila namna ya yale yaletayo huzuni. Nitakuwa tayari kuomba kwa ajili ya kila mmoja usiku huu, lakini kwanza, ikiwa wewe ni mtu ambaye hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maombi yangu hayataleta matokeo ikiwa Yesu si Mwokozi wako. Na hivi ndivyo ambavyo yale yote yanayoweza kuwa ya thamani kwako, miujiza itakayokushangaza ambayo hukuwa unatarajia itakuja katika maisha yako, itakuja juu yako. Kwa kuwa hii ni nadhiri yangu kwa Mungu, kuomba tena na tena siku zote kwa ajili yako. Na Mungu huyu anayesikia na kujibu maombi yangu atasikia na kujibu, akakutane nawe. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami ukimwamini Mungu kuwa hii ndiyo saa ya wokovu wako. Sema baada yangu: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala maisha yangu yote, unifanye kuwa wako milele. Naomba ufute dhambi na hatia zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka, ninazozijua na nisizozijua. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Nachagua wokovu leo kwa kazi ya msalaba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Hivi punde nitakuwa nikiomba kwa ajili yako upewe nguvu ya kushinda kushindwa kwako. Lakini kabla ya hapo, kumbuka tuko na juma la msimwogope Ogu, mfalme wa Bashani. Hili ni juma la kumilikishwa milki zetu, milki za yote ambayo Mungu amekusudia yawe yetu usoni pa nchi. Na hivyo basi, wewe ambaye kwa namna moja au nyingine umepewa neema, unaweza kufuatilia mitandao ya kijamii, nenda katika Hebron Media kwa YouTube, Hebron Media, nawe utakuwa tayari kuambatana nasi live katika ibada zote ambazo tunaziendea juma hili. Na kwa wale walio katika Facebook, unaweza kuambatana nasi live katika ibada zote, ni ENCC Mji wa Bwana, ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook, utakuwa tayari kuambatana nasi kwa maombi, ushauri na maelekezo zaidi. Tafadhali tupigie kwa kutumia namba zifuatazo: 0719 388 159, 0719 388 159. Vodacom 0752 881 933, 0752 881 933 na Tigo 0715 24 20 24, 0715 24 20 24. Airtel 0687 22 77 17, 0687 22 77 17. Na kwa wale ambao ungetamani kuhudumiwa kutokea mkoa wa Pwani, Morogoro na viunga vyake kote kuliko na sauti hii ya Top Radio, 0787 14 44 16, 0787 14 44 16.
Kwa kumwamini Mungu, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na niombe kwa ajili yako. Jehova Mungu mwenye enzi yote, kwa mara nyingine tena nakupa wewe sifa, shukrani na utukufu kwa maisha ya kila mwenye pumzi aliyeisikia sauti ya nguvu katika neno, na maisha yake yapewe mwanzo mpya tangu leo hii. Mungu ambaye umenena kwa kinywa cha Mika nabii kwamba apitapo gizani, akaapo gizani, wewe utakuwa nuru yake, na uwe nuru sasa ing'aayo katika giza la maisha yake. Giza la magonjwa, nuru na ing'ae. Giza la ufukara, nuru na ing'ae. Giza la vifungo vya tabia, ulevi na kila namna ya tabia zenye kumwinua shetani juu yake, Mungu mwenye enzi, nuru na ing'ae katika maisha yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Leo hii kwa Roho wako, e Bwana, Roho wako atupae uwezo wa kushinda na zaidi ya kushinda, kwa Roho wako wa milele, Jehova Mungu mwenye enzi, acha roho ile nyingine iliyokaa ndani ya Kalebu nayo ikawa ndani ya Yoshua. Watu hawa wawili kati ya maelfu kwa makumi elfu ya watu walioshindwa, wao hawakushindwa. Roho hiyo hiyo na iingie ndani yake saa hii na ikae ndani yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mungu mwenye enzi, kwa nguvu hii apandwe mahala palipo sahihi na awe mahala sahihi kwa wakati sahihi, hata ikawe ya kwamba mabaya hayatawapata malaika wanaobeba mema kumpatia. Farasi wake hatagongwa na nyoka, wala gari lake halitanaswa na mtego wa mwindaji. Mungu mwenye enzi, acha ikatendeke vivyo ya kwamba baraka yake haitazuiliwa, wala mema yaliyoagizwa kwaja juu yake hayataenda kwa wengine. Akaulime mzabibu, akayale matunda yake na kuinywa divai yake, akajenge nyumba akakae ndani yake, wala mema yake yasinyang'anywe. Mungu mwenye enzi yote, acha iwe ya kwamba yale yote ambayo ndiyo kiwango cha kustahilishwa kwake akakiishi hicho. Wale waliomtazama wakadhani kuwa wako sawa naye, na wanene baraka ya Mungu iko juu yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Uwezo huu uje juu ya mikono yake, mikono ikatende yaliyo sahihi, wala isiyatende yaliyo ya makosa yatakayompa hasara ya mambo makubwa wala madogo. Akatengwe na kila namna ya makosa ya kumtenda madhara na kuwatenda madhara wengine, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ahadi yako inapotimizwa juu yake, ahadi za wanadamu zisikosekane juu yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na uachilia wema wako juu yake na baraka yako yenye kutajirisha isiyochanganya huzuni pamoja nayo iwe juu yake, iwe juu yake, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, ni asante, maana ndivyo ilivyotendeka. Nawe uwe Mungu wa kutukuzwa kwa yote, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM wa ENCC Mji wa Bwana. Kuanzia siku ya kesho tukutane katika nyua za Bwana kwa Msimwogope Ogu mfalme wa Bashani. Shalom, shalom.
Karibu ENCC Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Hakuna mwanadamu atakayeangaza kwa kukushusha na kukudhiri wewe. Mahala mnapoangaza itatakiwa kuangaza hiyo tu na isiangaze nyingine yoyote.
Je, umetowezwa na kushushwa moyo? Hauna tumaini tena la kuishi, kukua kiuchumi au kuwa na afya njema? Njoo tuungane kwa kufunga na kuomba ili Mungu akutane nawe katika mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu.
Yaani huyu hakuwahi kusimama, kampeleka hospitali, imehangaika sana. Daktari akasema sasa hii kupooza, sasa sijui tumfanyie uchunguzi wa kitu gani. Nashukuru Mungu, tukaendelea na maombi, mtoto huyu mpaka akaweza kusimama.
Kanisa lipo Mbezi ya Kimara, mita chache kutoka kituo cha basi Mbezi kwa Msuguri. Ili kufika kanisani, kama unatokea Ubungo, shuka upande wa kushoto, na kama unatokea Morogoro, shuka upande wa kushoto, vuka upande wa kulia, utaona bajaji na bodaboda. Ukiwauliza watakuelekeza mahali tulipo. Na kama una usafiri binafsi au unatembea kwa miguu, fuata barabara kuelekea St. Anne Marie Academy, mita chache mbele utaona bango letu upande wa kulia. Fuata barabara inayopita katikati ya kilima, ukipandisha utaona jengo la kanisa ENCC Mji wa Bwana. Karibu, utabarikiwa, utainuliwa, utaponywa, utapata mpenyo na kutofautishwa milele. Shalom, shalom.